Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Kwenye nchi ambayo serikali yake inawajibika, inatimiza majukumu yake vizuri, serikali inakuwa haitumii nguvu kubwa kuwaaminisha wananchi wake ya kwamba wanawajibika au wanatekeleza majukumu yao ipasavyo, bali maendeleo hujipambanua na kujionyesha kwamba serikali inafanya wajibu wake. Lakini jambo la kushangaza kwenye nchi yetu ya Zanzibar, serikali kupitia machawa wake wa Chama cha Mapinduzi wanatumia nguvu kubwa kutuaminisha kwamba serikali inafanya wajibu wake, serikali inawajibika, serikali inawatumikia wananchi, jambo ambalo si sahihi. Na kwa bahati mbaya sana, wanaofanya kazi hii wanatumia hoja dhaifu sana kiasi kwamba wakati mwingine unaweza ukashangaa mtu huyu kwa elimu yake na taaluma yake si wa kuyazungumza mambo kama haya. Nitazungumza mambo machache ambayo pengine tunaweza tukakubaliana kupitia ujumbe huu. Unapotumia nguvu kubwa kuaminisha wananchi kwamba serikali inafanya maendeleo kwa kujenga barabara, serikali inafanya maendeleo kwa kuboresha majengo ya mashule, serikali inafanya maendeleo kwa kujenga majengo ya masoko, huu ni udhaifu wa hoja. Chama cha Mapinduzi kipo madarakani since mapinduzi yalipofanyika na kuunganishwa kwa ASP na TANU na kikapatikana Chama cha Mapinduzi. Sasa tuko kwenye mwaka wa 61 baada ya mapinduzi. Je, Chama cha Mapinduzi bado mnajisifu kwa kujenga barabara? Chama cha Mapinduzi bado mnajisifu kwa kujenga majengo ya masoko? Chama cha Mapinduzi bado mnajisifu kwa kuboresha majengo ya mashule? Sawa, tukubaliane na hoja yenu kwamba maendeleo ni kujenga majengo ya masoko, maendeleo ni kujenga mabanda ya mashule, maendeleo ni kujenga majengo ya hospitali. Sawa, hivyo mnavyotaka. Mimi nina swali mawili tu au matatu. Na kama kuna vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao watakuwa na hoja na hili, nawakaribisha sana kwenye hili. Unajenga majengo ya mashule. Swali la kujiuliza, je, hayo majengo ya shule yamesaidia kwa kiasi gani wanafunzi kufaulu? Ufaulu umeongezeka kwenye mabanda hayo ya mashule wanafunzi wanamosoma? Je, kwenye majengo hayo kuna vifaa vya kutosha? Je, kwenye majengo hayo waalimu wapo wa kutosha? Katika utafiti niliofanya, katika kila shule kwenye nchi yetu ya Zanzibar kuna uhaba wa walimu kwenye kila somo. Serikali haikupaswa kutumia nguvu kubwa kuaminisha Wazanzibari kwamba kujenga mabanda ya mashule ni maendeleo. Tulipaswa kuona ongezeko la asilimia ya uajiri wa walimu watakaokwenda kuwafundisha wanafunzi kwenye shule hizo, hata kama ni kongwe, ili tuone uongezeko au kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi kwenye mashule hayo. That tungeita hayo ni maendeleo. Mnajenga mabanda au majengo ya mahospitali. Je, kuna vifaa mahospitali? Kuna madaktari wa kutosha kwenye mahospitali? Kuna madawa ya kutosha kwenye mahospitali? Sasa kwenye hili naomba nitumie fursa hii kuwaomba na kuwanasihi Wazanzibari, vijana wenzangu wa Chama cha ACT Wazalendo, lakini pia vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao nyinyi ndo mnatumika kukisafisha na kukiosha Chama cha Mapinduzi. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Zanzibar Oktoba 2025. Mtu pekee anayeweza kuiokoa Zanzibar, mtu pekee anayeweza kuinusuru Zanzibar, mtu pekee ambaye anaweza akawarejeshea matumaini wa Zanzibari ni Othman Masoud Othman, mwenyekiti wa Chama cha ACT Wazalendo Taifa, makamu wa kwanza wa rais kwa sasa, lakini pia tunategemea ndiye mgombea wetu wa urais kupitia Chama cha ACT Wazalendo na ambaye atakuwa rais baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba sana vijana wenzangu, tuende tukamchague huyu mtu awe rais wa Zanzibar, ili haya yote tunayoyazungumza yeye ndiye atakayekuja kuyatimiza, yeye ndiye atakayekuja kutimiza ndoto za Wazanzibari. Vijana tuna malalamiko yetu mengi. Vijana tuna malalamiko mengi ambayo Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kututimizia. Vijana tuna mahitaji mengi ambayo hatujatimiziwa na Chama cha Mapinduzi tokea EU ikae madarakani mpaka leo hii. Tukiaminishwa na kuamini kwamba kujengewa mabanda ya hospitali ndiyo maendeleo, kujengewa mabanda ya skuli ndiyo maendeleo, kujengewa barabara ndiyo maendeleo, tutakuja kukumbuka shuka wakati kuchakucha. Naamini sana vijana sisi ni waelewa, vijana sisi ni watu tunaohitaji maendeleo.
Nawaombeni sana vijana wenzangu, tukamchague Othman Masoud Othman awe rais wa Zanzibar. Nawatakia maandalizi mema ya uchaguzi, lakini tusifanye makosa. Mtu pekee, mtu sahihi wa kuinusuru Zanzibar ni Othman Masoud Othman.
Uongozi wa Baraza la Vijana Wilaya Chake Chake limemfuta uwanachama aliyekuwa mwenyekiti wa Baraza la Vijana Shehia Mbuzini kisiwani Pemba, Saidi Bakari Mohamed, kwa kukiuka misingi na taratibu za baraza hilo. Akitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, mwenyekiti wa Baraza la Vijana Wilaya Chake Chake Fihimu Abdallah huko mjini Chake Chake amesema kwamba Bakari amekiuka.
Vijana Shehia Mbuzini, ambaye pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Baraza la Vijana Wilaya Chake Chake, video ambayo ilikuwa ikikebehi jitihada zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu Saidi Bakari Hamadi, ndugu Saidi Bakari Mohamed ambaye ni mzaliwa na mkazi wa Mbuzini aliamua kufanya hivyo si kwa utashi wa Baraza la Vijana, lakini amefanya akiwa ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana. Hivyo Baraza la Vijana limefanya kikao na kamati ya nidhamu chini ya mwenyekiti Isa Mohamed Kasim pamoja na kamati tekelezaji na kufanya maazimio yafuatayo. Moja, ndugu Saidi Bakari ameenda kinyume na maadili akiwa kiongozi wa Baraza la Vijana chini ya kifungu 85 mabano F, ambapo ameenda kutoa lugha ngumu na lugha chafu dhidi ya jitihada zinazofanywa na viongozi ndani ya nchi, akipotosha dhana nzima ya maendeleo na kukebehi. Hivyo moja ya hatua ambayo baraza linachukua ni kumwagiza ndugu Saidi ajiuzulu nafasi yake ya kuwa mwenyekiti so kwa hiari bali ni kwa lazima. Hii ni kwa sababu amechanganya majukumu yake ya kazi pamoja na siasa, na baada ya kufuatilia ameonekana ni kiongozi mtendaji katika chama cha ACT Wazalendo, jambo ambalo ni kinyume na kanuni ya Baraza la Vijana kifungu 86 mabano D. Hivyo basi, kwa mamlaka niliyokabidhiwa chini ya Baraza la Vijana na kanuni ya Baraza la Vijana Zanzibar ya mwaka 2013 inatamka rasmi mambo yafuatayo. Moja, namsimamisha mwenyekiti wa Baraza la Vijana Shehia ya Mbuzini, lakini vile vile kwa mujibu wa kifungu cha 4 mabano 5C inatangaza rasmi kumfukuza wanachama ndugu Saidi Bakari kwa kitendo alichokifanya ambacho kiko kinyume na kifungu nilichoelezea hapo juu. Kwa hivyo kutokea sasa ndugu Saidi yupo huru kwa mujibu wa kanuni kueleza kwa maandishi ndani ya siku 7 kutokea siku ya tangazo hili endapo hakuridhishwa na maamuzi ya uongozi wa Baraza la Vijana uliofanyika chini ya kamati tendaji na kamati ya nidhamu. Ndugu waandishi wa habari, kwa sababu klipu hii ya ndugu Saidi imegusa vyombo mbalimbali, tunaendelea kuruhusu bila khiana vyombo vingine vilivyoguswa viendelee kuchukua hatua zinazoona wao zinafaa kuchukuliwa juu ya kadhia hii aliyoifanya ndugu Saidi. Sisi kama Baraza la Vijana ni kiungo muhimu sana cha kutetea maslahi ya vijana, lakini pia kuisaidia serikali katika kutekeleza majukumu yake, ikiwemo kusifu na kueneza wema unaofanywa na serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Viongozi wetu wanafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha vijana wanasonga mbele.
Aidha, baraza hilo limetoa onyo kali kwa watendaji wa baraza hilo kuwa halitomvumilia kijana au kiongozi yoyote atakayekwenda kinyume na maadili ya baraza hilo.
Kufanya kosa kama alilolifanya ndugu Saidi Bakari. Hivyo Baraza la Vijana linatoa onyo kali kwa kijana yoyote mwenye nia ya kufanya kama hivi au atakayejaribu kufanya kama hivi, halitomfumbia macho. Mwisho kabisa, niombe wananchi na vijana wenzangu kwa ujumla, endapo watagundua kuna kijana mwenye tabia na mwenendo kama huu, ikiwa ni wa Baraza la Vijana, basi wamripoti Baraza la Vijana haraka kabla ya kufikia hatua hii kubwa. Lakini vile vile Ikiwa sio baraza la vijana, basi wamripoti katika mamlaka husika.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.